Mahakama imenipa heshima kubwa sana ya kuja kuwaumbua watu wanaofanya kazi masaa 24 kwenye karakana ya shetani, wanaoishi kutengeneza majungu na fitina, wanaoishi siku zote kuona kwamba wao hawako tayari kuambiwa ukweli. Na mahakama imenipa nafasi ya kuleta mashahidi wenye uthibitisho huo. Mahakama imenipa nafasi ya kudili na watu ambao walisambaza kwa muda mrefu sana uzushi ambao hawakuwa na ushahidi nao. Kwa hiyo walicheza dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za pili zitachezwa ndani ya jengo hili tukufu. Kwa hiyo tutapata muda wa kuwaumbua mchwa walioko ndani ya CCM na wanaoshirikiana na wapinzani na walioko Arusha. Jambo la msingi ambalo na ninyi waandishi wa habari mnatakiwa mjiulize wenyewe, jiulizeni kwa nini mambo yote haya yanakuja kwa wakati huu. Wakati ambao tumeanza kusafisha umoja wa vijana wa mkoa, wakati ambao tumejaribu kuita koleo koleo, kijiko kijiko. Kwa nini haya mambo kama yalikuwa kuanzia mwezi wa 5 leo ndo yanafika hapa baada ya hatua zote hizo kama mlivyosikia hapa? Sasa lazima mjiulize ninyi wenyewe. Sasa dakika 45 za kwanza nimesema ziko tayari, tutawaumbua wote walioko ndani ya chama na mahakama hii itatumika kunisafisha. Jiulizeni swali la pili, kwa nini mambo haya yanafanyika wakati sisi umoja wa vijana tulipojaribu na kuthubutu kusema ukweli kwamba viongozi baadhi waliokuwa viongozi wa mkoa huu hawafanyi kazi yao waliopaswa kufanya? Kwa nini na wanashirikiana na mawakala gani ambao wamebaki ndani ya CCM? Kwa nini wawe Chadema ndo wa kwanza kulishabikia na kulisambaza jambo hili? Lazima mjiulize. Mkipata majibu hayo, ushahidi mwingine mimi nitauleta ndani ya mahakama ambao utawashangaza. Lakini mwisho wa yote, yule kiongozi mkuu naye muda si mrefu utakuja kumtaja hapa.